Gilly Bonny Online TV.
Tunahitaji kujipanga upya. Tunahitaji kujipanga upya. Kujipanga upya namna gani? Katikati hapa tumedanganywa tukadanganyika. Tumedanganywa tukadanganyika. Tumeletewa lugha laini ya maridhiano. Tumeletewa lugha laini ya uongo ya maridhiano. Lugha laini lakini ni ya uongo. Tukazungumzishwa kwa mwaka mzima, tunapigwa maneno na tukakubali kupigwa maneno. Tukaacha hoja za msingi. Hoja za msingi, katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi. Tukaacha kuzungumza kwa nguvu habari ya katiba mpya, ya mfumo wa kidemokrasia kwa nchi yetu, ya mfumo huru wa uchaguzi. Tukaingiziwa vijineno vinavyosema hivi: msio wakali sana, mtapewa serikali ya nusu mkate, serikali ya umoja wa kitaifa. Baadhi yenu mtakuwa mawaziri, wengine mawaziri wakuu labda, wengine makamu wa rais, wengine wabunge, mtapewa viti vya bunge na CCM vya bure. Msio wakali. Tukaingia line, tukaacha kuwa wakali, tukaacha kudai mabadiliko ya kidemokrasia ya nchi yetu, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi. Sasa kwa hiyo napozungumza kujipanga, nazungumza kujipanga kurudi kwenye hoja za msingi. Hoja za msingi: katiba mpya, mfumo huru wa uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Tusichekeane, tusiwachekee hawa ambao wamethibitisha miaka yote kwamba hawako tayari kuachia hata kitongoji kimoja, hawako tayari hata kushindana. Ukiengua wapinzani, manake unasema sitaki ushindani, sitaki twende kwa wananchi, tunamalizia mambo mezani. Hawa watu wa aina hiyo, chama cha aina hiyo, rais wa aina hiyo, serikali ya aina hiyo haiwezi ikabadilika bila pressure. Wanapozungumza kujipanga upya, na maana turudi kwenye hoja za msingi. Tuache kuota ndoto za mchana kwamba kuna serikali ya umoja wa kitaifa hapa. Serikali ya umoja wa kitaifa inategemea mabadiliko ya katiba. Samia amesema hataki kugusa katiba, hataki kugusa hata sheria za uchaguzi hizi za nani. Ndio atawapa nyie umakamu wa rais au waziri mkuu au vitu vingine mnavyoambiwa ambiwa huko. Turudi kwenye hoja za msingi, tukabiliane na Samia kama tulivyokabiliana na Magufuli. Njia itakuwa ngumu sana, njia mbeleni itakuwa ngumu sana, lakini ndio njia pekee. Haya ulongolongo hii haitupeleki popote. Kwa hiyo tuna kitu cha msingi, kujipanga upya.
Tufanye mabadiliko ya msingi kwenye nchi yetu, ndio tuzungumze chaguzi. Vingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.